Itakubidi utembee kwa mguu masaa 10 na dakika 58 kuzimaliza kilomita 50.7 kutoka katikati ya jiji ya Rio de Janeiro mpaka kufika mitaa ya watu wa hali ya chini Pau Grande nchini Brazil. Hapo ndipo utakutana na mzee mmoja anaitwa Amaro Francisco dos Santos, amelewa huku akitukana mtaa mzima, tabia inayomuudhi mke wake Maria Caroline dos Santos. Nyuma ya sinema hii kuna kichaa mmoja anaitwa Garrincha. Yeye huwa anamsikilizia mzee wake akiwa ametoka na yeye anatoka, vya kurithi vinazidi. Kimo cha futi 5 inchi 6, mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, ndivyo vilivyomwongezea umaarufu sana mtaani. Balaa lilikuwa kubwa zaidi kwa fundi wa kulisukuma gozi la ng'ombe, akabatizwa kwa jina la Little Bird. Garrincha alikuwa ni mchezaji bora wa muda wote pale Brazil. Brazili hawakuwahi kupoteza mchezo wowote ambao Garrincha alianza kikosini na Pele. Haikuwa ajabu kwa Garrincha kuingia uwanjani akiwa amelewa. Hakuona ajabu kuwa na wanawake hata 10, yeye aliona sawa tu. Alivyokuwa akiingia uwanjani akiwa amelewa, alikuwa tayari amekwisha panda mara mbili. Pele alipoumia, Garrincha aliibeba Brazil kutoa ubingwa wa dunia pale Estadio Nacional Julio Martinez Pradenas, Nunoa nchini Chile dhidi ya Czechoslovakia kwa mabao 3-1, huku akiwa mchezaji wa kwanza kutoa tuzo ya mchezaji bora, mfungaji bora na mshindi wa kombe la dunia kwenye shindano moja. Yupo kwenye kikosi bora cha muda wote cha kombe la dunia mwaka 1958 hadi 1962. Alitajwa kwenye World Cup All Star Team. Kwenye World Cup zote alizocheza, Brazil wamepoteza mara moja tu akiwa uwanjani dhidi ya Hungary. Ukifika pale Maracana utakutana na chumba kinaitwa Garrincha. Ukifika Brasilia utakutana na uwanja unaitwa Estadio Nacional Mane Garrincha. Wabrazili walikuwa wakimuita Alegria do Povo, yaani furaha ya watu. Wengine walimuita Anjo de Pernas Tortas, yaani malaika mwenye miguu iliyopinda. Kazi na ujira wake kwa sasa hatunaye tena mwanetu Manuel Francisco dos Santos Garrincha. Tarehe 20 Januari 1983 alizikwa pale Maracana akiwa na miaka 49, chanzo kikiwa ni ulevi uliopitiliza.